Ninachotaka kulisema leo, mvua hizi maeneo kadhaa zimeleta maafa na tumeona mfano Rufiji, ndugu zetu wameumizwa na hizi mvua na wote tunaona katika mitandao. Kuna wengine wanalichukua tukio hilo la kisiasa, wanasema mambo yao ya kisiasa, wala yahimuna. Sisi kama Waislamu hatusemi hayo. Uzuri wa Muislamu sio masikini wa matukio, sio? Hebu tuseme pamoja, Muislamu si masikini wa matukio. Kwa Muislamu matukio tofauti ni kitu cha kawaida. Ameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu au kiumbe wa kusubiri kupokea matukio, kisha atafute njia muwafaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwenda nayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndugu zetu wale, Ramadhani inakwisha, wao wanaingia katika matatizo. Hawakuona Idi, maskini ya Mungu, hawakuona. Mimi nimekaa nimetafakari kwa huo Uislamu kwanza na uumini wangu kwanza, lakini pili kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam tuliokuwa nao, wale ni majirani zetu, ni majirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Si muumini wa kweli ambaye analala ameshiba, wajaruhu ila jambihi jaa, na jirani yake kando kando wamelala na njaa. Si muumini wa kweli yule ambaye amelala ameshiba, lakini jirani yake tena katajwa jirani, wala angalii itikadi yake. Jirani mahama kana, maadamu ni jirani, ni jirani yako. Na wenyewe wanakwambia wanachuoni, jirani ni nyumba 40 kwenda huku, 40 kwenda huku, wengine wanasema kilomita 40 zote jirani zako. Waislamu mwaka huu tuonyeshe kitu kidogo, watu wa Dar es Salaam. Naanza Kichangani na kutoka hapa nitaenda misikiti mingine. Hebu tuonyesheni sikitiko letu kwa watu wa Rufiji, mwenye kanzu, mwenye kofia, mwenye kilo moja ya sukari, mwenye kilo moja ya ngano, inaeleweka jamani? Mwenye charahani, mwenye bajaji, anachoona. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hatujafanya kitu hichi sisi hapa, lakini hii kwa nafasi ya msikiti wetu wa Kichangani, ili jambo limetokea ghafla, naomba safari hii tufanye, tukusanye chochote ndugu zanguni, tutajua namna gani tutawafikia. Na mimi kama hivyo nitakuwa mbele yenu, sisemi kiongozi wenu, nitakuwa mbele yenu, sawa sawa. Tukusanyeni, sisi ndio wenyewe Waislamu, na aya tumeisoma hapo, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Tumemuona Sayyiduna Abubakar ameingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha minkum kadha, man asbaha minkum kadha, mwisho akasema majtama'na hadha au majtama'na hadhihi fi mri'in illa dakhala aljannata. Mambo manne haya yakikusanyika kwa mtu hana jazaa isipokuwa kuingia peponi. Watu watatu hawa, mmoja imamu, huyu bwana mhudumu hapa, lakini mpenzi wa msikiti wa Kichangani, swala zake zote anaswali hapa. Tutajua namna gani nafungulia milango na waomba tukusanyeni chochote. Na habari ya pesa, sisemi pesa, sisemi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sisemi pesa. Usilete hela, usilete chakula lete, nguo lete, charahani lete, simu lete, mzigo usilete, usilete hela. Watu watatu hao watakusanya, alafu mimi na baadhi ya watu tutajua tutafikishaje, na itakuwa vizuri siku ya kupeleka tupate kundi kubwa pia katika nyinyi. Haya ndio mambo ya kufanya, Waislamu walifanya hivyo huko nyuma. Tuseme ni inshallah. Hebu tuonyeshe mikono juu wale ambao kwamba tumekubaliana na hili. Watatu hawajakubali. Babu vipi? Aumo. Hii Katoe kanzu yako moja, na washukuru, shusheni mikono chini. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na wakina mama huko inawahusu wakina mama wenzenu kule, mipunga imewaka, mipunga imevaa, imezama na maji yale, watu wajui. Sisi tumekula hili jana, raha mustarehe. Umeona baadhi ya watu waumini hapa wametoka na watoto wao jana, wamekwenda Coco Beach, wengine wapi, raha. Wenzetu hawajapita hivyo, na sio mbali, Rufiji tu hapa. Uislamu ni matendo, Uislamu ni kusikitiana. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhum udhun tadaa sairu ljasadi bilhumma wasahar. Hadithu sahih. Mfano wa waumini katika mambo mangapi? Matatu. Fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wa ta'atufihim, na katika kusikitikiana kwao. Mambo hayo mapenzi, huruma, sikitiko. Waumini hawa katika mambo matatu hayo, muumini kwao namna yalivyokuwa, mfano wake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamathali ljasadi lwahid, sawa sawa na kiwiliwili hiki kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja tu katika mwili kikilalamika kwa ugonjwa, hebu inuka. Mfano kama hivi, bwana huyu kajikata juzi, anakata mbuzi, basi kwa kukatika hivi kidole hiki hajalala leo ya tatu, kaa chini. Kamathali ljasadi lwahid, sawa sawa na kiwiliwili hiki kikilalamika kidole kimoja tu, mwili mzima unakosa usingizi na unapata homa. Ndivyo sivyo? Ukijisikia wewe haupo hivyo na ni Muislamu, basi jichezame. Yaani, lazima uwe na sikitiko na ndugu yako anaumwa, uwe na sikitiko ndugu yako kafungwa, uwe na sikitiko ndugu yako nyumba yake imewaka imezama, uwe na sikitiko. Ukiyakosa hayo, juzi niliwaambia wakati tunafunga darasa, Waislamu wale walikuwa wanakwenda upande wa pili kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawahusu na ikawalazimu lazima wavuke mto. Wakati wanavuka mto ili wafike upande wa pili kwenye maadui, na maadui wako kule wanawasubiri, mmoja katika Waislamu wale mizigo yake ikachukuliwa na maji ya mkondo, akapiga kelele yule Muislamu akasema, al-inaa, vyombo vyangu jamani vimechukuliwa na maji. Kundi lote la Waislamu likaacha kupiga mbizi kwenda kule, likabidi kushughulika na mzigo wa mwenzao huyu mmoja. Watu karibu 500 wanatafuta mzigo wa mtu huyu mmoja uliochukuliwa na maji. Alhamdulillah, mmoja kazama kaupata ule mzigo, akairusha, akasema hadhihi hiya ina, hii hapa mizigo. Wakasema wote alhamdulillah, mwenzetu kapata mizigo yake. Wakamtanguliza mbele, wakawa wanakwenda naye. Maadui upande wa pili wameliona lile tukio, wakasema hivi na nukuu, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa hii ndio hali ya chombo au mzigo wa mmoja wao katika wale ambao umechukuliwa na mkondo wa maji, wote wameacha kuogelea kuja kwetu, wanashughulika na habari za mwenzao wapate mizigo yao kwanza. Ndio vile vipi tutakapothubutu kumuua mmoja katika wale?
Sallu ala nabi.
Wakaacha kupambana na hao, wakasema hao sio watu wa sawa sawa. Wakakimbia maadui kabla ya kupigwa, kwa kuona picha ya masikitiko na mapenzi na mashirikiano na kuhurumiana kwa ile kundi lilikuwa wanakuja kupambana na wao. Sio mimi na wewe unamtanguliza mwenzio, nenda. Yaani umetangulizwa, nenda, watu hawaji. Illa anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tuko hapa kwa mtatukuta mkishinda. Waislamu hawako hivyo. Maadui wanasema fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa ile ndio hali ya chombo, mzigo tu, sio kusema achana nao, sio kwenda kupigana, wache wende, mzigo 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 nini hapa? Wana maneno hao hawakusema hivyo, wamepambana mpaka wameupata ule mzigo, wakamtisha, twende tukapambana. Jamaa wakakimbia.
Hii ndio hali alituacha nayo Mtume Muhammad. Niwaombe Walidi ndugu yenu, tuko siku nyingi hapa tukiswali pamoja, tumefunga pamoja, mambo mengi tunashirikiana. Basi tuonyeshe safari sikitiko letu, tuwakumbuke ndugu zetu wa Rufiji. Semeni inshallah, semeni inshallah, semeni inshallah. Zamani huko tulikuwa tukifanya, lakini baadaye muda mrefu haya mambo yakapita, na tulikuwa tunakusanya mizigo hapa na pale kibandani pale, lakini sasa yale tumeacha. Mimi nimelala usingizi ya uji, na alhamdulillah juzi tulimsikia rais akisema, basi mpaka mtu mkubwa kama vile akisema, na sisi pia tuna haki ya kufanya ya kumuunga mkono katika juhudi zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna al muslimin. Allahumma kfina iyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika arrahimin. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina afu anna wa kullana haythu kunna. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arrahimin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.